Ndugu zangu, kuna mwanasiasa mmoja alinizungumza hii nia yangu ambayo ni nia njema ya kulifanya taifa la Tanzania tuwe na umoja na mshikamano. Akasema kuna wanasiasa eti wanasema, huyu lazima nimtaje kwa jina, ndugu yangu Humphrey Polepole amenizungumza na amesema ya kwamba wapo wanasiasa uchwara wanaosema wakishinda watambakiza Mama Samia Ikulu. Mimi ndio nilisema hilo jambo, lakini nataka niwaambie Watanzania, lazima mkubaliane na mimi, nchi yetu inahitaji umoja na mshikamano, amani tuliyoirithi kwa waasisi wa nchi yetu, na sisi tuna kila aina ya sababu ya kuiendeleza. Hivyo ndugu zangu, naomba Watanzania wenzangu popote wanaponisikiliza waweze kumpuuza huyu Humphrey Polepole, kwa sababu tumebaini, tumegundua ya kwamba Humphrey Polepole alikuwa ni mmoja wa wanamtandao ambao walikuwa wanataka kumuondoa Dr. Samia Suluhu Hassan ili asiwe mgombea wa Chama cha Mapinduzi kinyume na utaratibu wa chama chao. Kwa hiyo hiyo dili lao baada ya kuharibika, Humphrey Polepole amekuwa ndio kinara wao wa kupiga kelele na amekuwa ana create mambo mengi. Sasa sisi tunasema hivi, sisi ndio wagombea wa Tanzania, na hayo anayoyaongea tumeyatathmini, tumeona yanaleta uvunjaji wa amani nchini Tanzania. Hivyo basi, kupitia hadhara hii ninawaomba mumpuuze Humphrey Polepole. Yule ndio mwanasiasa uchwara, ni mwanasiasa uchwara, na Chama cha Mapinduzi watajuta hata kwa nini walimpa ukatibu mwenezi, kwa sababu haya maneno angeongea alipokuwa katibu mwenezi wa chama, lakini amekuja kuongea baadaye baada ya kuona lile dili lao limestukiwa na Chama cha Mapinduzi. Hatimaye yeye ndo anajifanya kuwa na hasira nyingi na kuongea maneno ambayo yanatugawa Tanzania. Hivyo rai yangu mumpuuze. Ndugu zangu Watanzania wenzangu,